Katika uapisho huo, Rais Samia amesema katika utendaji wake wa kazi hajali ukabila, bali anachojali ni kazi anayofanya mtu.
Jambo jingine ninalotaka kulisema hapa kwa sauti kubwa, Samia Suluhu, mimi ninakotoka hakuna makabila. Kwetu kule Zanzibar tunajuana kwa maeneo. Kuna Waunguja wa Pemba, ukija Unguja kuna Watumbatu wa Makunduchi na wengine. Ukienda Pemba kuna Wakojani, kuna wanani na wengine. Tunajuana hivyo. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa, lakini hata katika system ya makuzi, shule na kwenye siasa, tunamshukuru sana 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 Baba wa Taifa letu Mwalimu Nyerere. Ametukuza bila kuangalia makabila yetu. Ametukuza hivyo. Kwa hiyo tunapofanya kazi hapa, na mimi binafsi niko hapa bila kuangalia kabila fulani. Sasa watu wanafanya makosa, ukiwashika, ukiwawajibisha, nimewajibishwa kwa sababu wa kabila fulani. Sina kabila. Mimi hapa ukiniuliza kabila lako nani, nitakwambia Mzanzibari. Sina kabila. Na kwa maana hiyo hata kwenye utendaji wangu wa kazi sina kabila. Uwe Makonde, uwe mnani, uwe mnani, ukikosea kwenye kazi mimi na wewe, wala sitakufumbia jicho.
Pia Rais Samia ametaka viongozi wapya kuwa wa mfano katika utumishi na kujiepusha na vitendo vya rushwa.
Uongozi ni dhamana. Na nyi watatu hapo leo Mungu amewabariki katika hilo. Uongozi si zawadi bali ni dhamana. Na kama dhamana zina miko yake, sheria na kanuni zake. Na hili ni pamoja na wengine mlioko hapa. Kwa macho yetu kwenu ni kuona kwamba viongozi nyie ndio mnakuwa mfano wa yale ambayo kuna miko ya viongozi imewekwa, lakini yale tunayoyakataza kwa ujumla, sheria zetu zinazosema mambo haya sio mazuri kwa nchi yetu. Sitegemei kumwona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Sitegemei wala sitastahimili.
Nao baadhi ya viongozi mbalimbali wametoa hamasa kwa viongozi wapya wateule katika utekelezaji wa majukumu yao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa majaji, naomba niseme moja tu Mheshimiwa Rais, baada ya maneno mazuri ya walionitangulia kusema, na lenyewe nitakuwa na kazia tu lile ambalo alisema Mheshimiwa Jaji Mkuu la kushirikiana kati ya mihimili. Nimekuja kukumbana na kesi kama mbili hivi, mahakama inaamua lakini hukumu haitekelezwi.
Niwaahidi sitawapa ushirikiano kila sekta. Sisi tunahitaji sekta hizi ziweze kushamiri kwenye utendaji wa kila siku, lakini tunapata mafanikio kwa sababu tunafanya kazi pamoja.
Ninaamini ukisimamia zile nguzo zetu tatu zinazotuongoza katika mpango mkakati, nguzo ya kwanza utawala bora, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali. Nguzo ya pili upatikanaji na utoaji wa haki kwa wakati, na nguzo ya tatu ni kuimarisha imani ya wananchi, kwa sababu bila imani ya wananchi mahakama haina faida.
Jana nimepokea jumbe nyingi za simu. Kipindi hiki ndipo wananchi wanaenda kukamatiwa kuku wao, kukamatiwa ng'ombe wao, michango ya kujenga madarasa ya kidato cha kwanza. Mheshimiwa Rais, umewatua mzigo mkubwa sana wa Tanzania hususan wa vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mjema, kazi ni kwenda kusimamia. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, pia umetupa fedha nyingi kwa ajili ya sekta ya afya mkoa wa Shinyanga, na kuanzia Julai mpaka Septemba zimeshakwenda takriban bilioni 5.2 kujenga zahanati 24, vituo vya afya 6 na hospitali za halmashauri takriban 5. Lakini Mheshimiwa Mjema, kwa hiyo kazi ni kwenda kusimamia fedha hizi. TARURA, Mheshimiwa Rais, mwaka jana bajeti ya TARURA mkoa wa Shinyanga ilikuwa ni bilioni 6.6, budget financial year 2021, sasa hivi ni bilioni 16.3.
Viongozi hao walioapishwa katika hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma ni pamoja na Sophia Mjema aliyeapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na Jaji Omar Othman Makungu aliyeapishwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania, na mwingine ni Jaji Mustafa Siyani ambaye ameapishwa kuwa jaji kiongozi. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgalafoni.